Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kienzile, ile barabara ya kwenda kwa Albert. Ah, kamwene be. Nimeiona barabara ya kuja kwa Albert nyongi seki Enzile. Baba mtu.
Fresh.
Safi kwama ndio huyo. Ba mdogo.
Ah, mimi baba yake mdogo.
Ah, natamani ba mdogo ndio baba tuanze naye kabisa. Nimekuambia tuko Mbalamaziwa, Okemele. Mbalamaziwa bwana ameleta binti anaitwa Faraja. Faraja ni binti ambaye huyu hapa mbele. Ukimwangalia bana kama yuko clean hivi, lakini Faraja ana vitu ambavyo tunakwenda kujifunza. Faraja kwanza msimama wa kuone. Shuka. Muone Faraja kwanza akishuka. Ehe. Kama tunatembea hivi na Faraja, umetuona eh? Sasa bana Faraja bana, Faraja una miaka mingapi?
21.
Ana miaka 21. Ongeza sauti kidogo Faraja. Miaka mingapi?
Miaka 21.
21.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Faraja.
Faraja nani?
Faraja Mtasiwa.
Faraja Mtasiwa.
Ndio.
Faraja bana ana miaka 21. Hivi alivyo kiko kitu kilitokea, ndio maana akawa hivi. Hicho kitu kilichotokea Faraja Mtasiwa ndio tunakwenda kukijua leo. Geuka mamangu eh. Faraja, Faraja. Faraja kama Faraja, Faraja Mtasiwa. Angalia anapopanda kiti chake pale. Luka Faraja. Yeah. Bana baba mtu afikite. Baba kamwene bana.
Kamwene.
Mapigo.
Ah, sawa.
Bana naye wanaitwa Edo.
Sawa sawa.
Umewahi kumsikia Edo?
Oh, mara nyingi huwa nasikia.
Kweli? Wapi?
Nasikia ili yuko Iringa.
Kwenye kipindi.
Kwenye kipindi cha kinaitwa kipindi cha nani?
Kinaitwaje kile kipindi?
Kwa zamani.
Ah, amenongonezwa huku.
Hamna, nilikuwa nimesema zamani.
Wamemnongoneza thamani. Eh bana, umesema jina lako wewe unaitwa nani?
Albert Mtasiwa.
Albert Mtasiwa. Pale niliposhuka stendi wamesema nisemage naenda kwa Albert. Albert yeye nani mpaka anajulikana mpaka kituo kwa Albert? Albert yeye nani?
Albert ni kitu kama ni jina langu isipokuwa nimezoeleka kwa sababu ni biashara, ni msungukaji sana, misunguko Ni nyingi unaona.
Ah, sababu ya biashara. Okay. Mishemishe ni nyingi. Hapa sana sana Wigu Saki, nini kinafanyika hapa Albert?
Hapa sana sana na kibanda kidogo alafu na mashine.
Na mashine ya kusaga. Faraja ni mtoto wetu wangapi?
Huyu ni kama watatu.
Watatu. Una watoto wangapi jumla Bwana Albert?
Ila kwa kusema kweli sio huyu nilizaliaga tu pembeni.
Aha, sio wa ndoa. Ah, ulizalia pembeni. Kwa hiyo wa ndoa wako wangapi? Ambao wako ndani.
Watoto wangu wako nao.
Wako nani? Kwa hiyo Faraja ndio peke yake wa nje. Kwa hiyo Albert ana watoto 9 kwa ujumla.
Ndio.
Baliba. Ewe mugozi be. Ah, kia Mungu. Jamani likambako hili 9 wote wazima utafurahi. Faraja tu ndio wa pembeni. Mke wako ambaye unaishi naye sasa hivi hapa ndio yupi?
Huyu hapa.
Ndio huyo hapa. Mama kamwe.
Kamwene.
Wewe unao 8.
Ndio.
8. Haki ya Mungu, hongera be. Wote wazima.
Wazima wote.
Wote wazima. Shangazi kamwene bwana.
Kamwene baba ungo yule ndimunofu ndio.
Mapigo mnoga wenyewe. Faraja wetu huyu toka mdogo unamjua vizuri. Kwa hiyo utanisimulia. Utanisimulia vizuri. Bana Albert ana watoto 8 ndani ya ndoa. Na huyu ndio mkewe, lakini Faraja bana ni mtoto wa nje. Atatuchana vizuri, alichepuka chepukaje? Atatuambia. Nataka kujua Faraja alizaliwa mlemavu hivi au nini kilitokea?
Hamna, alikuwa mzima tu.
Alikuwa mzima. Faraja amezaliwa mwaka gani?
Alikuwa mwaka 99.
99 mwezi 12.
99 mwezi wa 12. Hivi katika watoto 9 nani mkubwa?
Yupo mkubwa.
Yuko mkubwa.
Hapa hapa.
Nilifikiri labda Faraja ndo wa kwanza. Kwa hiyo wa kwanza alafu ndo Faraja. Alafu ndo wanapata wa huyu hapa. Nini kilitokea huku Faraja hapo kwa mama? Nini? Kuna kitu gani kilitokea?
Ni kama mjumbo tu, ni basi mambo ya dunia ni jua kidogo.
Mambo ya dunia.
Sasa
Anamuonea aibu mke wake. Litige ni kama viumbo tu. Naomba unisimulie jinsi ambavyo Faraja alizaliwa. Alizaliwa mwaka gani?
mwaka 98.
98.
99.
99.
99.
Alizaliwa mzima Faraja kabisa au alizaliwa mlemavu?
Alizaliwa mzima kabisa.
Miguu yote miwili. Nini kilitokea mwaka 99 nisimulie?
Alikuwa kama na mwaka mmoja na nusu.
Hapana, naomba wasaidie.
Asaidie shangazi.
Alikuwa na miezi 9.
Bwana Albert kidogo anayumba yumba, shangazi anza kidogo.
Huyo ndo anayeelewa story yote.
Alikuwa na miezi 9. Huyu nani Faraja.
Okay. Baada ya kuzaliwa na miezi 9.
Mamake 9. Yule mama akaondoka akamwacha ghafla.
Mama yake Faraja ambaye alikuwa anaitwa nani Mvina, mama yake Faraja?
Mama yake mzazi
Umsemi leo.
Alikuwa anaitwa jina lake anaitwa ni kama nani?
Ivuvi Ingapemba.
Yuve Ngapemba ndio mama yake Faraja.
Ndio. Ndio.
Nisimulie mama.
Sasa alipoondoka yule huyu mtoto akamwacha ghafla tu. Alivyomwacha ghafla alikuwa na kaka dada yake kapembeni alikozaa.
Ile sentence ndefu kaa kwenye kiti.
Hii sentence ndefu
Basi yule mama alivyoondoka mtoto amemwacha, ambebesha mkubwa, amembebesha yule mkubwa. Yule huyu mtoto akawa anashindwa hata chakula cha kumpa yule dada yake.
Yaani mama mtu aliondoka akamwacha huyu na nani?
Aliondoka alimwacha. Alimwacha na dada yake mwingine kule aliko
Dada yake mwingine. Kule kwa yule mama. Ina maana kulikuwa kuna dada alafu na Faraja.
dada yake
Nimekuelewa. Akaondoka akawacha wawili.
akawacha wawili, akambebesha yule mkubwa. Ndio yule mkubwa akashindwa kumpa chakula huyu mtoto. Basi akawa anakaa tu mpaka siku 2. Siku ya tatu ndio tukaitwa kusema kuna mtoto, wamesema ni mtoto wenu, muje mfanye nini? Muje mchukue.
Kwani yule mama alivyoondoka pale alienda wapi shangazi?
Aliondoka tu, sijui alikoenda.
Kulikuwa kuna tatizo lolote mpaka anaondoka au aligombana na Albert?
Hamna.
Aliamua tu.
Alikuwa na mume mwingine, aliyo mume alikuwa ameondoka.
Mwingine.
Sasa baada ya kuondoka ndo akazalia huyu.
Aha, sasa nimeanza kuelewa. Yule mama alikuwa na mume mwingine, labda pengine ndio mwenye yule mtoto mkubwa dada yake Faraja.
Ehe.
Kwa hiyo akaondoka kumfuata huyo mume, kumwacha Faraja na dada yake, au alipata nini?
Aliondoka tena kupata watu wengine aliko.
Aha, huyu ambalo aele akawa ameenda kwingine tena.
Basi alivyoondoka ndo huyu mtoto akakosa chakula mpaka siku 3. Ndo tukaenda siku mchukua.
Hivi hicho ilikuwa kijiji gani? Hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapo hapo kama
Hapa hapa.
Ndo nikakaa naye, tukakaa naye. Baada ya wiki 2 huyu mtoto akaugua. Kulingana na mshtuko. Alivyoshtuka kuacha maziwa ghafla, kulala na njaa, kushinda bila kula, kwa kweli alishituka ndo akaanza kuumwa ghafla. Kaona anachemka tu usiku, anachemka sana sana. Ndo tukamkimbiza hospitali ya Nyakipambo. Tulipomkimbiza hospitali ya Nyakipambo, tukakaa wiki 3 hospitali ya Nyakipambo. Tukaanza kunyong'onyea huku chini miguuni huku. Kaona hana nguvu. Basi alipokuwa tumekaa hivyo hivyo tukanani, akasema madaktari wakasema huyu muondoke naye hapa, mbona tunaona apate nafuu. Tukaondoka kwenda wapi?
Hapo Faraja kilikuwa kinamuuma nini? Kilikuwa kinamsumbua.
Alikuwa asemi, mtoto mdogo miezi 9
Lakini ana maumivu
ana maumivu na nani hii kula huku hali. Basi tukaondoka kwenda nani hospitali ya Kibao. Kibao akasema huyu mtoto inatakiwa afanyiwe nini? Tuanze kumpa lishe. Kweli tuliendelea mwezi mmoja kumpa lishe. Na huku miguu huku kwenye miguu huku kukawa kumeshabadilika tayari. Kumekuwa kweusi. Kweusi. Sasa walivyosema walisema hivi, mama jitahidi asubuhi unapoamka pasha maji ya moto. Kweli nilikuwa napasha maji ya moto naweka kwenye dishi amesema wekaga chumvi kidogo. Basi nikawa naweka kweli maji hayo, naweka chumvi na mkalisha kwenye dishi. Ile miguu hii nikaona hivi imeanza kuwa mieusi sana na inaanza kukatika, kujikatakata huku chini, kujikatakata yenyewe tu.
yenyewe.
Namkalisha kwenye maji ya vuguvugu, basi kaanza kujikatakata.
Ukiniambia kujikatakata shangazi sielewi. Yaani
Yaani naweka maana
kama nyufa nyufa hivi.
kama imemeguka meguka hivi. Inaanza tu.
Nimeanza tu hivi. Huko kwenye hospitali penye nani, penye hodi hilo wanisema hivi, we mama, inabidi ufanye nini? Ukae tu ili hodi peke yako. Hakuna watu wengine. Wengine hameni ili hodi mwage mnakaa wewe na mtoto wako. Basi wale manesi na kweli niliendelea kukaa vile vile.
Kwa nini shangazi? Yaani kwa nini walisema mkae peke yenu? Ulikuwa ni ugonjwa walihisi mtaambukiza wengine?
Ugonjwa naona ni hivyo kwa sababu kile nani lile hodi lilikuwa na vitanda 16. Wale wenye hodi lile wakasema mlipolala nyinyi muondoke hapo. Mwende wapi? Muhamie mahodi mengine. Hapa wabaki huyu na mtoto wake, shangazi yake.
Ndio tukabaki mimi na huyu. Hodi hilo lilikuwa na vitanda 16. Tukakaa pale. Sasa madawa sasa. Wanasema hivi, we ujage kuchukua dawa mwenyewe.
Wewe shangazi.
Sisi hatuwezi tukaingia hilo hodi. Na kweli nikawa naenda kuchukua hilo dawa, nakuja nampa mtoto, tunalala usiku.
Shangazi, mimi na hamu nijue kwa nini walikuwa kama wanatutenga. Ugonjwa wetu walituambia ni ugonjwa gani?
Walisema hivi, huyu mtoto anaweza kawa na ugonjwa wa ukoma sijui. Kwa kama ugonjwa wa ukoma. Haitakiwi wakae watu wengi kwa sababu msije mkaambukiza wengine. Ndo akasema hivi, mama, kama we unaamini kusema we uko tayari, sijui, lakini we mwenyewe ulivyojiamini. Nikasema mimi kitakachotokea basi wacha kitokee. Kweli niliendelea kukaa hivyo hivyo, na huku naenda kukoroga uji wa lishe huo, namnywesha usiku, usiku matunda nini, huku anakula.